Mr. Speaker, kwa majina naitwa Francis Njoka. Mimi nilikuwa mkazi wa Nairobi na nitaanza na kusema mambo ya JC.
Unajua wewe walikuwa wewe ni
Kuna wazee wametoka hapa, tafadhali nasema siasa.
You remember that day?
Mimi nilikuwa mwanasiasa, nilikuwa JC mwaka wa 1992, nilikuwa JC kama wewe na nikachaguliwa hata vice chairman wa chama ilikuwa inaitwa Ford Kenya
Maybe malipo ni hapa hapa. Mbona wewe umekasirika? Hiyo nilikuwa nakwambia ukicheka cheka. Wewe ndugu yako Order, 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 order. Wacha mimi nataka nikuambie. Sijawahi jitisha. Ngoja utaona.
hapa Kibera. Kibera yote sasa ile inaitwa constituency ya Kibera, eneo la mbunge.
Sijawahi jitisha. Wale watu uko nao hapa ni watu very useless.
Mimi ndio nilikuwa vice chairman.
Mimi peke yangu tu nitawahandle na waende mbio hivyo.
Mimi ndio nilikuja na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga Lang'ata na nikahakikisha tumetoa mzungu wakati huo ikiwa KANU. KANU ndio ilikuwa imetawala hapo, ndio ilikuwa na mbunge hapo, na tukamtoa Raila akaingia mahali pale. Kwa hivyo kabla sijaendelea hivyo, nilikuwa nataka kuwaeleza historia yangu. Vijana, msitiwe mori nao wazee ambao wanatia mori. Siasa si emotion, siasa ni mpango. Siasa ni mpango, si emotion. Kwa hivyo msitiwe emotion mori nao wazee wengine nawaona hapa wanawatia emotion. Siasa si emotion, siasa ni mpango. Wakati huo nilikuwa kijana na nikapanga mpaka Raila akaingia Lang'ata, nikiwa na mheshimiwa wa Mbondo anaitwa Ochanda. Kwa hivyo ndio nataka kuambia tutulie, kuna miaka 3. Kwanza kubali Mheshimiwa His Excellency William Ruto ndio rais wa Kenya, hiyo tukubaliane,
Correct mzee, continue.
ndio rais wa Kenya.
Wewe wacha kuweko la wezi hata ongea hapa.
Kuwa mnyenyekevu kwa baba wa taifa, usivuke mipaka wakati unaongea, wakati unatuma mitandao, usivuke mipaka. Huyo ndiye baba wa taifa wa nchi ya Kenya kwa miaka inayobakia, na tuko na wewe hapa. Hao watu unaona wengine wanalalamika hapa, utawakuta hapa 2028 wakilalamika hapa, hata kama ni serikali gani itaingia, kwa sababu hiyo malalamiko, ukiingia pande ya malalamiko ni spirit, na ikikuingia utakuwa ukilalamika hapa. I am telling you the truth, utakuwa hapa ukilalamika. Waangalie wale watu unaona wakilalamika hapa sana juu ya serikali, utawakuta wakilalamika. Mimi si mbunge, lakini nasema hivi Rais baba wa taifa William Ruto wakati aliingia kwa kiti, mimi mwenyewe kuna kitu nilikuwa naomba nyumbani, nilikuwa nimeapply stima 2013 na sikuwa nimepata stima. Believe me or not, naongea ukweli. 2022 baada ya baba wa taifa kuingia kwa kiti, nilipata transformer. Watu 71 katika kijiji yangu wanaona stima, wanaona stima. Kitu inabaki, Your Excellency, kuna barabara moja, na hiyo barabara najua baba wa taifa ataitengeneza, si kwa sababu ya mbunge, kwa sababu niliona Kalonzo na wabunge wake walielekea upande wa upinzani, na huwezi chapa ng'ombe ile unakamua. William Ruto baba wa taifa, pesa liko chini yake, majeshi yote iko chini yake, upende usipende. Kwa hivyo kama unahitaji kitu kwa rais, mpaka uende ukiwa mnyenyekevu. Na niliona Wakamba wamepelekwa ile njia ambayo ni ya upinzani. Mimi mwenyewe naomba hiyo barabara na itawekwa lami.
Sababu imekaa kwa miaka karibu 20 kutoka Mitaboni kwenda Ngoleni mpaka Kaani, sababu mimi natoka Kathiani, hiyo itawekwa lami. Kwa niaba ya nani? Kwa sababu mimi nimenyenyekea na mimi sio mbunge. Kwa hivyo mimi nawaambia hivi, hii mnasema Ruto must go 2027, my friend, sio emotion muko naye. Ile ingine mnaongea ni juu ya Raila. Mimi nataka kuambia hivi, nimekaa karibu na huyo mzee ambaye anaitisha kiti ya uchama ya AU. Huyo mzee mambo anaweza ona akiwa amekaa chini, hata ukipanda kwa ile miti huwezi ona.
Ushamaliza mzee, hiyo umemaliza. Malizia, malizia, malizia. Mzee umemaliza.
Kwa hivyo tafadhali, nawaomba vijana,
Ushamaliza mzee. Continue, continue now. Continue. Continue.
nawaomba vijana,
Na nimekuja kukushua.
hiyo mori mnatiwa na vijana na watu kidogo kidogo, au naona wanatembea wamepindua platform yao ni kwa matanga, mahali kuna matanga na makanisani, wachanene nao. Kwa hivyo ile ingine naweza kuongea ni juu ya watu wa makanisa. Nilisikia Nganga akiongea juu ya Biblia na nikaona ielewi vizuri.
Na umpeleke huko.
Sisi Kenya kuna kitu tumepewa na Mungu free na tumeizoea, tukaanza kuona ni kama kawaida. Sisi ndio tuliomba 2022 tupewe president na tukapewa. Baada ya kupewa, sasa wakati huu tunalalamika hata miaka 2 haijaisha. Kulikuwa na wafalme na kulikuwa na JC toka zamani, si nyinyi mnaanza. Kulikuwa na mfalme alikuwa anaitwa Asuelo. Asuelo aliweza kupanga njama, alipanga wale walikuwa karibu na yeye walipanga njama ya kumaliza Wayahudi. Wakati Esther na Mordekai walijua, hawakuenda kwa maandamano,
Sasa utasikia sauti Kiberenge ukitembea. Iko na speaker.
walienda kuomba, na walipoomba mambo yakageuka. Sasa hii yetu hata watu wa makanisa wanaita media kulalamikia president. Tafadhali mabishop, hamuwezi kubook appointment na president akatae. Mkiomba muende muone president, baba wa taifa, atawaruhusu na muende mlalamike huko ndani kwa siri.
Wewe Kiberenge ni nini bwana? Tuheshimu mzee. Nyamaza bwana.
Wacheni kutoa malalamiko yenu kwa kila mtu kwa rajaa. Mna uwezo wa kuita president na mwende mkae na yeye State House ama Office of the President na mumweleze shida mnaona, kama mumshauri kwa njia inayofaa. Si kuita press conference, Bishop, si kuita press conference, please, kwa unyenyekevu na waomba, kama mnaona mahali ya kuendi vizuri, book appointment, enda umuone president. Hata mimi kwa sababu nimenyenyekea, nikitaka kumuona najua nitamuona.
Wewe kuna mbaya. Kwanza bwana.
Kwa hivyo tafadhali, vijana Gen Z, wacheni kupiga serikali kwa njia ya mitandao.
Anaona uzuri.
Jiulize we mwenyewe, baba yako akiwekwa kwa sanduku ya maiti utafeel namna gani? Na amewekwa na mtu unamjua. Kwa hivyo siungi mkono vijana washikwe, lakini wazazi tukanye watoto wetu wakuwe na nidhamu kwa rais, kwa sababu amelaaniwa amtukanao baba yake, na huyu ni baba wa taifa. Kwa hivyo hamfai kumtukana. Tafadhali, ikiwezekana, wale wanaongoza hiyo maneno ya kutukana rais, tafadhali unganeni, mkuje pamoja, mwende muombe msamaha kwa baba wa taifa.
Spika wala hizo malo kule yao.
Kama una njia nione. Asante.
Thank you very much, Elder.